Okay. Oh, uko surprise unashangaa. Sawa. So kwa bahati nzuri kwenye intake ya sasa hivi tuna graduates wanne. Kwa hiyo leo tukasema kwa sababu matokeo yametoka jana juzi tuwapongeze wakiwa kituoni, lakini pia tuwapongeze kwa sababu hawa wamegraduate, hawakusubiri matokeo yao. Matokeo yao yamewakuta wakati wako tayari wana mipango. Si umeelewa? Kwa hiyo hii iwe pia ni mfano kwa wengine, lakini hongera kwao kwamba ukiwa graduate sio unakaa unasubiri nini matokeo. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo tuna graduate hapa wanne ambao wote watatuambia kwa ufupi matokeo yenu mnaweza mkaficha kama ni mazuri, ile itategemea. Kwa hivyo wako hapa kwa nini, wana mipango gani? And then sisi kama kituo tuseme tuna acknowledge kwamba kweli sasa hivi tunaonyesha watu kwamba huu mradi sio tu kwa wadada ambao wana elimu ya chini au ambao tuseme wameishia shule ya msingi au sekondari. Tuna graduates ambao wanakuja ambao wako tayari kupata hela, kulipwa vizuri na wana uwezo, wanajielewa na wanaweza wakawa faida majumbani, kwa sababu dada kama huyu graduate ambaye anajielewa, anajitambua, ni msaada mkubwa kwa watoto ambao wanakuwa wako shuleni, lakini pia ni mtu ambaye unaweza ukamwachia maagizo vizuri akakulindia nyumba yako akakusaidia. Lakini pia tuna graduate ambaye pia anaelekea kwenye upande wa malezi pia. Kwa hiyo maana yake hii ndio sema ndio transformation tunaoizungumzia. Watu wengine wakisikia kazi za ndani, wadada kazi za ndani, wanafikiri bado tuko 1960s au 70s. Dunia imebadilika, sekta imebadilika. Kwa hiyo jamani, karibuni na hongereni. Kama una machache ya kusema kabla sijawapa wao wenyewe, then tunakula keki.
Ni nani na nani?
Hao wote wanne, hao wote wanne.
Nani yupi yupi?
Kwa hiyo tuna nani, Naomi, Jennifer, Amina wa hapa kituoni na Evinet, yes.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Evidence.
Yeah.
Hata Naomi ni hapa kituoni, amekaa sana hapa, alikuwa huko ofisini, si ndio? Au nimemsahau? Yeah. Okay, hongereni sana. Yeah, kwangu mimi nafikiri hii ni hamasa kubwa sana kwa wasichana kwa sababu graduate, ukweli ni kwamba wanayoyajua ni yale waliokariri kutoka shuleni, lakini inapokuja kwenye kazi, kazi ni changamoto. Yani that is the message. Message kwa graduate ni kwamba wengi wanakuwa mashuleni, wanasoma throughout, hawafanyi kazi za mikono. Okay? Kwa hiyo wanapokuja hapa tunapata nao shida sana. Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi mmeanzisha au ndio mwanzoni kwamba sasa graduate wakati unasoma jitahidi pia kujifunza kazi za mikono, na ndio maana serikali imerudisha mtaala mmoja sasa hivi unaitwa nini? Nini unaitwa? Unaukumbuka ule tuliambiwa mtoto inabidi achague, sijui una jina lake, unakumbuka ule mtaala, lakini unahusisha kazi za ujuzi.
Kwa Kiswahili
Sasa hivi serikali yenyewe imeshtuka kwamba watoto wana graduate vyuo, alafu ukija kumpa kazi za kushika na mikono hawezi.
juzi.
Kwa hiyo sasa nyinyi life skills kuja hapa Wadada Center mapema ni sehemu ya kuanza sasa kujenga ujuzi, pamoja na kwamba shule umeshafundishwa theory nyingi, lakini unapokuja huku unaanza kujifunza kazi za nini, za mikono.
Life skills.
Na uzuri sio kazi za mikono za bure, kwa sababu wengine wanarudiji nyumbani. Kazi za mikono zinazokupa kipimo kwamba wewe sasa una uwezo wa kazi ni kazi ambayo mtu anaweza kukuamini akakulipa.
Yeah.
You understand? Sio kukaa kwenu kusema ngoja nifanye na sinaosha tu vyombo nyumbani nafua.
Na deki napika.
Ah ah, nenda kafanye ajira. Ndio maana Ulaya, waliokaa Ulaya kina Aaron hapa bosi wetu anasema kule watoto wanatokaga shule wanaenda kufanya kazi kwenye mahoteli, wanaenda kuosha mavyombo, umeelewa? Eh? Na ni wazungu matajiri, lakini watoto wao wanaanza kujifunza skills mapema. Kwa hiyo mimi nawapongeza, na hiyo ndio message yangu nikiwapongeza nyinyi kwamba mmeamua, mlichukua uamuzi mzuri wa kuja kuanza kufanya kazi za kulipwa, wenzenu waige, haijalishi unatoka kwenye familia ya kitajiri au ya nini. Tena familia tajiri ndio zinaharibu watoto. Wanasema nyakati ambazo watu wako comfortable wanaandaa taifa dhaifu la watoto ambao hawawezi kazi, kwa sababu wamedekezwa, hawafundishwi kazi, si wazazi wana kila kitu. Matokeo yake wanakuja kuwaacha watoto katika mazingira magumu, na tunakuja kutengeneza jamii ambayo ni ngumu kweli kweli. Sasa wale ndio watakuja tena kutengeneza mazingira ambayo kidogo ni mazuri, kwa sababu wale wanaotoka kwenye mazingira magumu wanapambana ya hela yote ili waweze kujitoa kwenye huo ugumu.
Lakini kama tutakwenda kwa staili hii, maana yake wewe hata kama wazazi wana uwezo, ule ni uwezo wao, ili hata uweze kuja kuendeleza zile mali za wazazi, si lazima ujifunze. Sio tu ukitoka shule unakaa nyumbani. Nenda katafute shughuli ya kufanya. Hizi hizi na hizi ni hizi ndogo, huwezi kuanza shughuli za kufanya Ikulu, unaanzia huku chini.
Yeah.
Kwa hiyo mi nawapongeza sana sana, hongereni sana. Sijajua mmepata namba gani huko, lakini kikubwa ni kazi.
Yeah, mimi nitamalizia baadaye na madongo yangu kwa wahusika huko wanaotuangalia. Haya, tuendelee. Tuanze na Naomi basi. Naomi. Naomi utakishika tu kwa hiyo.
Ashike
Kwa ufupi tu, kwa ufupi. Majibu tunayo.
eh? Yeah. Kwa hiyo umemaliza nani gani?
Nimemaliza chuo cha UDSM main campus.
Okay. Ehe.
Nimemaliza mwezi wa 7 tarehe 18 this year.
Ehe. Kwa hiyo ni majibu gani yametoka?
Nimefaulu second class.
Mhm.
Yes, na GPA nitaje.
Hiyo. Mhm. Yaani tafsiri yake ni kwamba sasa umepata ajira serikali au ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba vyeti sasa hivi bado, vyeti mpaka mwezi wa 11 mpaka tukigraduate, tufanya graduation, then baada ya hapo ndo tunaweza kuanza kuomba kazi.
Ehe. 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 Mhm. Hata graduation bado.
Yes, graduation bado.
Yaani nyie kweli mna hasira ya maisha. Aise. Safi sana. Ehe.
Yes, kwa hiyo mwezi wa 11 tutafanya graduation, after that tukipata vyeti ndo tutaanza process za kuomba kazi.
Eh. Eh. Okay.
Yes, lakini sisi tumewahi mapema, tumeona maisha ni magumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ngoja tufight, itatukuta mbele kwa mbele.
Mm. Safi kabisa.
Yes.
Wow. Yaani umeongea kigraduate mwenye akili, sio wale wanaosubiri vyeti vikae. Ndio hivyo madongo haya.
Sijamani. Haya, twende Jennifer, twende.
Ehe. Jenifa, na wewe kwa upande wako?
Okay, kwa majina naitwa Jennifer Chialo, nimegraduate chuo cha ushirika wa MOCU, nilikuwa nasoma kozi ya Community Economic Development. Kwa ufupi tu ni maendeleo ya jamii.
Wow. Yes.
Yes, kwa hiyo nilipomaliza, kabla kwanza nikiwa chuo nikasema kwamba sitarudi nyumbani nikakae tena, nianze kumwambia mama nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki.
Eh. Mm.
Nataka nianze kujitegemea mwenyewe. Nitaanzia wapi?
Wow.
Nikasema ngoja niende Wadada Center.
Wow, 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 wow. Eh.
Nikasema itakuwa ndio starting point ya mimi kwenda huko mbele. Kwa hiyo nimefika hapa, nimejifunza vingi na niko tayari kufanya kazi.
Wow. Mm. Mhm.
Kwa sababu degree ziko nyingi kwa sana mtaani. Ukisema ukae nazo kwa mtaani hamna chochote.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa bora uanze jitafutie wewe mwenyewe.
Ndio hivyo. Haya.
Yes, nimefaulu vizuri.
Umefaulu vizuri.
Vizuri kabisa.
Eh.
Yes, GPA ya 4.
GPA.
Wow. Eh. Mi hapo mnanipoteza, lakini
Yes.
Ah, ndio hivyo.
haijalishi. Haijalishi.
Haijalishi.
Haijalishi.
Amefaulu GPA.
Ni GPS ange Maiwe, vipi?
Bro, subiri hapa na wewe utaongea.
Mzima za kwako? Asante. Haya.
Haya, sasa Amina. Twende na wewe Amina.
Mhm.
Amina huyu yuko ofisini kabisa.
Amina, wewe wapi? Wewe uko hapo hapa ofisini unatusaidia kwenye customer care. Umechuo ni wapi umemaliza na matokeo yakoje?
Mimi nimemaliza UDSM, nilikuwa nasoma Electronics Engineering.
Okay. Mhm.
Yes, kwa nimemaliza, nashukuru Mungu, matokeo yametoka, nimefaulu vizuri.
Mhm.
Na yes, kabla ya matokeo I thought kwamba kukaa tu nyumbani kumtegemea mzazi sio kitu cha busara, kwa sababu ni tunakuwa na sisi tunakuwa watu wazima, lazima tujitegemee.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yes, kwa hiyo niliona fursa mtandaoni, nikasema basi na mimi ngoja ni grab hii fursa niende nikajifunze chochote ambacho nitaenda kujifunza.
Mhm. Wow. Wow.
Yes, na nikafika hapa nikapata hii opportunity and I'm happy to say kwamba nimejifunza vingi.
Mhm. Mhm.
Sijakaa muda mrefu lakini nimejifunza vingi na naendelea kujifunza and I'm ready to work.
Mm. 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 Wow. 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 Perfect, perfect. Umefaulu vizuri.
Huyu hajatajia GPA, haya.
Yes, nimefaulu vizuri.
Ndio ananivuruga. Akitaja tu hiyo amenichanganya. Mhm.
Nimefaulu vizuri kwa GPA ya 3.9.
Eh? Mi napiga makofi japo sielewi.
GPA ya 3.6.
Mi napiga makofi nikiona mnapiga najua kafaulu.
GPA.
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Wadada Center.
Mm.
Kwa jina langu naitwa Evnes Fidelis, nimegraduate chuo kikuu cha